Shalba TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.
Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadarihi wa miqdar al-azim. Amma ba'd. Ibadallah, usikum wa iyaya bittaqwa Allahi azza wa jalla, kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ndugu zanguni katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada ya rehma na amani kwa kiongozi wa umma huu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nabii ambaye kana yanamu ainahu wala yanamu qalbi, macho yake ndiyo ambayo yalikuwa yakilala, lakini hata siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam moyo wake haukulala. Kwa maana moyo wake haukulala kwa sababu ya ijtihada na kazi alizopewa na Allahu subhanahu wa ta'ala. Alipewa kazi nzito sana kiasi ambacho ilimbidi asimame daiman katika kufanya kazi za kumtangaza Allahu subhanahu wa ta'ala. Ilimbidi asimame daiman katika kufanya ibada ili Allah ampe nguvu ya kuueneza Uislamu katika ulimwengu. Ndugu zanguni katika iman, amma khutbatina liyaumi insha Allah sanaishu ma'al hadithi min alhadithi alqudusi. Khutuba wetu wa leo akipenda Allah subhanahu wa ta'ala, tutaishi na hadithi moja miongoni mwa ahadithi alqudusi, hadithi ambayo ni sahihi inayosimuliwa na Abi Huraira radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mtume anayaelezea maneno aliyopewa na Mola wake. Hadithi hii inapokelewa na Al-Bukhari na Muslim na Tirmidhi. Hadithi hii maudhui yake ni kuelezea ugomvi uliojitokeza baina ya pepo na moto. Pepo iliumbwa na Allah, moto ukaumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini viwili hivi vilizozana, na haya ni katika mambo ya ghaib ambayo sisi wanadamu inatupasa tuyaamini, tuyaweke yakilini kwamba pepo na moto viligombana. Ugomvi uliojitokeza baina ya pepo na moto ni kwa sababu ya viumbe ambao wameandaliwa waingie peponi au waingie motoni. Kukawa mzozo baina ya viumbe hivi viwili vya Allahu subhanahu wa ta'ala, na lazima kuwepo mtetezi au muamuzi atakayekuwa pale ili kupata kuviamua viwili hivi ili kuweka jambo sawa. Kama tunavyojua, tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kutii sheria za Allahu subhanahu wa ta'ala. Kuna miongoni mwetu wamefunga na kuna miongoni mwetu hawajafunga. Sote tumekuja msikitini kwa lengo la kuipata radhi ya Allah ili tukifa tukairithi pepo. Katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala wapo makundi mawili. Kuna wale wanaomwamini Allah kwa maana ya kukubali sheria zake, na kuna wale wanaompinga Allah kwa maana ya kuzikufuru sheria zake. Lakini wote hawa wana sehemu pa kwenda. Waumini wana makazi yao mazuri ambayo wameandaliwa nayo ni pepo, na wale makafiri wanayo makazi ambayo wameandaliwa ambayo ni motoni. Lakini toka Allah alipoumba viumbe, hamna kiumbe aliyewahi kuingia peponi kwa maana ya kustarehe, na hamna kiumbe aliyewahi kuingia motoni kwa maana ya kuadhibiwa. Toka kiumbe wa kwanza kufukiwa katika ardhi, wote wanaokufa wapo katika Darul Barzakhi, ambayo ni makazi mazuri kwa waumini Na ni makazi mabaya kwa makafiri. Hapa tunasubiriana, wewe uliopo duniani uondoke uende na wewe kaburini, na yule atakayezaliwa pia aje duniani aondoke, mpaka pale Allah atakapoamrisha dunia na vilivyomo viondolewe. Ndipo kutakuwa mahakama, wa peponi wataingia peponi na wa motoni wataingia motoni. Lakini katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu anaelezea kwamba ani Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala qala Allahu tabaraka wa taala ihtajjatul jannata wan nara faqalat an-nara fiya jabarun wa mutakabirun وقالت الجنة في ضعفاء الناس ومساكنهم فقضى بينهما فإنك النار عذابي أعذب بك من أشاء وإنك الجنة رحمتي أرحم بك من أشاء ولكلاكما عليها ملؤها. Hadithi hii inasimuliwa na Abi Huraira radhiya Allah iwe juu yake, ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba ihtajjatul jannata wan nara, kwamba pepo na moto viligombana, pepo na moto vilizozana, kila kile kikatoa hoja zake. Moto ukajigamba kwa hoja iliyokuwa ya nguvu kabisa, ukasema kwamba fiya jabarun wa mutakabbirun, kwamba ndani yangu wapo watu majabari na watu wenye kibri, watu majabari wasiotii amri za Allahu subhanahu wa ta'ala, ndio ambao wapo ndani yangu mimi, watu ambao wanajidai wana nguvu kwa kuwaonea wasiokuwa na nguvu, watu wenye kibri ndio ambao wapo ndani yangu mimi. Pepo nayo ikatoa hoja zake ikasema fiya dhuafau nnasi wa masakinuhum, kwamba ndani yangu mimi wamo watu wasiokuwa na nguvu, watu dhaifu na watu maskini kuliko watu wote, ndio ambao wamo ndani yangu. Watu dhaifu ambao lau watapata msiba wale watu hawawezi kupata watu wengi wa kuwalilia. Watu dhaifu ambao lau wataacha urithi katika dunia, urithi wao hauwezi ukawa mkubwa wa kuwatosha watakaorithi. Watu dhaifu ambao lau watasimama katika kufanya ibada, wao wanasimama kufanya ibada si kwa kujidhihirisha kwa watu, si kwa kujionyesha kwa watu. Pepo na moto vikazozana, pepo na moto vikagombana. Huyu anasema mimi namiliki watu majabari, watu wenye kibri. Pepo inasema mimi namiliki watu dhaifu, watu maskini kuliko wote. Faqadha bainahuma, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Allah akahukumu baina ya viwili hivi. Allah akatoa hukumu, Allah akaweka sawa ugomvi uliopo baina ya pepo na moto, kwa sababu pepo na moto vilizozana, ilibidi Allah aje sasa aweke sawa ugomvi huu, nani mwenye haki na nani asiyokuwa na haki. Je, wote wako sahihi au wote wamekosea? Viumbe viwili hivi vya Allah vikapata uamuzi kutoka kwa aliyeviumba ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Faqadha bainahuma, Allah akaweka uamuzi baina ya viwili hivi, akauambia moto, fa innaki naru adhabi, wewe moto ni adhabu yangu, wewe moto ni hasira yangu. Uadhibu biki man ashau, na muadhibu kupitia kwako ni mtakaye. Wa innaki ljannatu rahmati, na wewe pepo ni rehma yangu mimi Allah. Arhamu biki man ashau, na mimi namrehemu kupitia kwako ni mtakaye. Walikillakum alayya muluha, na ninyi nyote kwangu mtajaa. Pepo na moto vikatulia. Kumbe ndani ya watu watakaokaa peponi ambao ni madhaifu na watu maskini, Watu wasiokuwa jeuri, watu wasiokhalifu amri za Allah watajaa peponi. Watakaokuwa motoni, watu majabari, watu ambao wanakhalifu amri za Allah, watu ambao wanajiona wao ndo wanaweza kila kitu, watu ambao hawajali maisha ya baadaye, na wenyewe watajaa katika moto. Vyote hivi Allah atavijaza, moto na pepo vikatulia. Kwa ugomvi huu ambao pepo na moto vinazozana kukugombania wewe mwanadamu ambaye umeandaliwa pepo au umeandaliwa moto, na Allah subhanahu wa ta'ala kafanya maandalizi baada ya kuweka uamuzi uliokuwa sawa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, lamma khalaqa Allahu aljannata wan-nara, pindi Allah alipoumba pepo na moto, fa arsala Jibril ila aljannati faqal, Allah akamtuma Jibril aende peponi. Yani tayari Allah keshavituliza hivi, pepo na moto vishatulia, hamna ugomvi tena, vishaambiwa vyote vitajaa. Ni jukumu lako sasa kuangalia utaingilia katika mlango gani, mlango wa motoni au mlango wa peponi. Na kama umeuandaa mlango wa motoni, sasa hivi rudi, jirekebishe mapema kabla Allah hajaamrisha malaika malakul mauti aje aichukue nafsi yako. Na kama umejiandalia mlango wa peponi, ongera sana, pambana katika kufanya kazi, pambana katika kufanya ibada, jitahidi kusimama usiku, jitahidi kutoa sadaka, fanya ibada bila kulazimishwa. Bila ya shaka mlango wa pepo utakuwa wazi kwa ajili yako. Baada ya Allah kutuliza viwili hivi, akafanya sasa matayarisho, ambayo matayarisho hayo ni kwa ajili ya wakazi watakaokaa peponi. Fa arsala Allahu Jibril, Allah akamtuma Jibril peponi, akamwambia ya Jibril, ewe Jibril, idhhab ila aljannat, nenda peponi, fandhuru ilaiha, nenda kaitazame hiyo pepo, wa ila ma adartu li ahliha fiha, na yale ambayo nimeyatayarisha kwa ajili ya wakazi wake. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, fajaaha Jibril akaja, yani akaijia pepo. Fanadhara ilaiha, Jibril akaitazama pepo, akaitazama pepo vizuri, akatazama yale ambayo fanadhara maada Allahu li ahliha fiha, akayaona yale ambayo Allah ameyatayarisha kwa ajili ya wakazi wake. Alipoitazama pepo Jibril akaona matayarisho ya peponi yanavutia, yanapendeza. Jibril akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aliporudi kwa Allah, Jibril akamwambia, fawaizatik, ewe Mola wangu, la yasmau biha ahad illa dakhalaha, kwamba hamna mtu yeyote ambaye atakayesikia habari ya moto, habari ya pepo, ila atatamani kuingia, kwa sababu mimi nimeitazama janna na nimeona yale ambayo umeyatayarisha kwa ajili ya wakazi wake. Baada ya kuyaona yale ambayo umeyatayarisha kwa ajili ya wakazi wake, fawaizatika la yasmau biha ahadu illa dakhalaha, hamna yeyote atakayesikia habari ya pepo ila atatamani kuingia. Jibril aliporudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah keshayaweka matayarisho, fa amara biha fahuffat bimakarihi, Allah akaiamrisha pepo izungushwe, ihusishwe na machukizo, yale mambo ambayo wanadamu hawayataki. Jibril keshaiona pepo, keshavutiwa na pepo, kesharudi kwa Allah. Baada ya kurudi kwa Allah, Allah sasa akaiamrisha pepo, fahuffat bimakarihi, pepo izungushwe, yani ihusishwe na matamanio. Pepo ikahusishwa na matamanio. Baada ya kuhusishwa na matamanio hiyo pepo, faqala irji ilaiha fanzuru ilaiha, Allah akamwambia Jibril, nenda tena peponi, nenda tena kaitazame pepo, nenda katazame kwa yale ambayo nimeyaandaa kwa ajili ya wakazi wake.
Fajaaha Jibril akaja akaitazama pepo. Baada ya kuitazama pepo, faraja Jibril akarejea. Aliporejea kwa Allah akasema, fawaizatik lakad khiftu alla yadkhuluha ahad, kwa Mola wangu mimi naogopa amna mtu yeyote atakayeingia katika pepo. Subhanallah. Kuna nini tena Jibril? Umekwenda kuiangalia pepo, umeikuta inavutia, na ukaapa kwamba amna yeyote atakayesikia habari ya pepo isipokuwa atatamani kuingia. Umerudi kwa mara nyingine, unakuja tena kuogopa Jibril, unasema kwamba hamna mtu yeyote atakayeingia peponi. Kwa nini? Kwa sababu tayari pepo kad hufat bimakarihi, pepo imeshahusishwa na makuruhu, pepo imeshahusishwa na machukizo, yale mambo yanayochukiza. Na mambo yanayochukiza kwa watu ni ibada, ni yale mambo ambayo yanapendeza mbele ya Allah, lakini mbele ya watu wanayachukia. Leo sio siri, kuna watu wanachukia kufanya ibada, kuna watu wanachukia kusimama usiku, kuna watu wanachukia kutoa sadaka, kuna watu wanachukia kuwasaidia wale ambao hawana, kuna watu wanachukia jambo la dini likijitokeza, jamani changieni katika jambo la dini, watu wanachukia. Mtu yuko radhi, anazo pesa mfukoni, atatoka anakwenda na pesa zake, anakwenda kufanya mambo yake ambayo anayaona yale yanamsaidia yeye, lakini si katika yale ambayo ameshasikia mnadi. Kwa hiyo pepo imezungushwa kwa yale ambayo watu hawayapendi. Sasa Jibril aliporudi kwa mara nyingine akakuta pepo katika namna hiyo, akasema mimi naogopa kwa hali hii hamna mtu yeyote atakayeingia katika pepo, kwa sababu tayari pepo imeshazungushwa katika yale ambayo yanayochukiza. Sasa baada ya Jibril kuiona pepo na matayarishi ya peponi, Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia idhhab ila an-nar fanzuru ilaiha wa ila ma adartu li ahliha fiha. Ebu Jibril, nenda sasa motoni, nenda katazame yale ambayo nimeyatayarisha kwa ajili ya wakazi wake. Jibril akaenda motoni, fa idha hiya yarka ba'dhuha ba'dha. Jibril alipofika motoni akaukuta moto wa Jahannam una matabaka hili baada ya lingine. Alipoyaona yale matabaka, faraja ilaihi, Jibril akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aliporudi kwa Allah, faqala, akasema wa izzatika la yasma'u biha ahad fayadkhuluha. Akasema, ya Allah, mimi nimeona matayarisho ya motoni, amna mtu yeyote atakayesikia habari ya Jahannam na akatamani kuingia. Kila mtu atachukia kuingia kwa sababu matayarisho yake hayapendezi, matayarisho yake yanachukiza, matayarisho yake yanakera, matayarisho yake yanaumiza. Hamna mtu yeyote atakayesikia habari ya Jahannam na akatamani kuingia. Kila mtu atajitenga na moto wa Jahannam. Kila mtu atafanya ibada kwa ajili ya kujilinda asiingie motoni. Kila mtu atafanya kazi kwa bidii kwa ajili ya Mola wake ili apate mshahara utakaomsaidia yeye kujikinga na moto wa Jahannam. Hamna mtu atakayetamani kuingia. Jibril keshapeleka ripoti. Allah subhanahu wa ta'ala akaiamuru pepo, faamara biha fahuffat bishahawati. Allah akaiamuru pepo izungushwe, ihusishwe na matamanio, yani yale matayarisho ambayo yapo yakahusishwa na matamanio, pepo ikahusishwa na matamanio. Allah akamwambia Jibril, nenda kwa mara nyingine, nenda katazame yale ambayo nimeyatayarisha kwa ajili ya wakazi wake. Jibril akaenda katika moto wa Jahannam. Alipofika motoni akasema, wa izzatik lakad khashitu alla yanjua minha ahad illa dakhalaha, kwamba mimi naogopa, nimekuta matayarisho kwa mara ya pili, hamna mtu yeyote atakayesalimika na moto huu wa Jahannam. Yaani kwa mara ya kwanza Jibril alipokwenda motoni kaukuta moto upo katika matayarisho halisi, kama unavyoisikia Jahannam halisi kwa adhabu zake halisi. Jibril akaleta ripoti akasema, kwa nguvu zako Mola wangu, hamna mtu yeyote atakayesikia habari ya moto na akatamani kuingia. Allah akaamrisha moto, kad huffat bishahawati, moto uhusishwe na matamanio, matamanio yale ambayo yanapendwa na watu katika chakula, katika mavazi, katika kinywaji, katika maisha ya dunia hii. Matamanio kulewa, matamanio zinaa, matamanio dhulma, matamanio yale mambo yote ambayo mwanadamu akiyafanya yanampelekea yeye kuingia katika moto wa Jahannam. Yale yote matamanio yakahusishwa katika Jahannam, yani Jahannam ikawa inavutia. Tufanye mfano leo, yani kwa watu waliokaa katika kikao cha kufanya ibada na watu waliokaa katika kikao cha kucheza, kufurahi, kulewa, yani vikao viwili hivi lazima vitapishana kwa uzito, lazima vitatofautiana. Hawa wanasujudu, hawa wanakata viuno, hawa wanarukuu, hawa wanajimwagia maji ya pombe, hawa wanafanya tashuhudi, hawa huku wanapiga kelele za ngoma, kelele za usharati, kelele za mambo yale ambayo yanachukiza. Kwa lazima kutakuwa na tofauti. Sasa Jibril alipoenda motoni akakuta pepo moto umeshabadilishwa katika matamanio, akasema hamna yeyote atakayesalimika isipokuwa ataingia katika moto wa Jahannam, kwa sababu watu wengi sana wanapenda matamanio, watu wengi sana wanapenda shahawa. Ndio maana kuna watu wapo katika funga ya Ramadhani lakini macho yao kuwakodolea wanawake. Watu wapo katika funga ya Ramadhani lakini fikira zao zinafikiria kuwatapeli watu. Wapo watu wanafunga funga ya Ramadhani lakini bado mifuko yao imejaa dhulma. Watu wamefunga funga ya Ramadhani lakini bado wanasengenya, bado wanatukana, bado wanawapiga watu, bado wanawatengenezea watu kesi, bado wanakwenda kutoa ushahidi wa uongo. Watu wamejawa matamanio katika vifua vyao. Kwa matamanio hayo hamna mtu atakayesalimika. Ndugu yangu Muislamu, inakubidi mapema sana jitahidi kuchagua sehemu pa kuingilia. Nasaha yangu, chagua mlango wa pepo, kwa sababu makazi yake ni mazuri, matayarisho yake ni mazuri, na kila ambacho Allah ameshakiandaa humo ndani ni kizuri kwa ajili ya wakazi wake. Fala ta'lamu nafsun bima ukhfiya lahum. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim wa nahakum 'anil ma'siyati fala ta'suhu fastaghfirullaha inna Allaha huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amara irghama liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ibadallah, taqullaha haqa tuqatihi wala tamutunna illa antum muslimun. Amma ba'd, ndugu zanguni katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Sajda aya nambari 17, Allah anasema katika Qur'ani, kitabu kitukufu, akituambia sisi wanadamu wa Kiislamu, sisi wanadamu ambao tumeisalimisha nafsi zetu, tumezisalimisha nafsi zetu kwa Mola wetu kwa matarajio kwamba tukifa tukaipate pepo. Tufahamu ya kwamba yako matayarisho ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kesha yatayarisha, matayarisho ambayo ni mazuri, siwezi kuyaelezea kwa mdomo wangu, bali nihusike na aya ya Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema, ma nafsun, hamna nafsi yoyote ambayo imeshatazama ma ukhfiya lahum min qurrata ayuni, Kwa yale ambayo yanapendeza katika macho yao, jazaan bima kanu yaamalun, malipo ya yale waliokuwa wakiyatenda. Yani katika pepo kuna yale mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaficha katika macho yetu sisi tusiyaone. Yale macho yanafurahisha, yale mapambo yanafurahisha macho yetu, yanaburudisha macho yetu. Yale mambo ni mazuri sana ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaficha sisi tusiyaone. Na katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu anasema katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yakulu tabaraka wa ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala akisema ya kuwa adartu liibadiya salihin, kwamba nimewatayarishia waja wangu watendao matendo mazuri. Ma la ainu ra'at, yale ambayo macho yao hayajapata kuyaona. Wala udhunu sami'at, wala yale ambayo masikio yao hayajapata kuyasikia. Wala khatara ala alqalbi albashar, wala hayajapita katika moyo wa kiumbe yeyote. Yale mambo ambayo Allah ameyatayarisha peponi ni mazuri sana kiasi ambacho kila mwanadamu anatakiwa afanye matendo mema ili aende akayasherehekee yale, aende akastarehe kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaandaa kwa ajili ya wakazi watakaokaa peponi. Ndugu zangu Waislamu, tufahamu ya kuwa pepo iliumbwa na Allah na imeumbwa kwa ajili ya watu waende wakastarehe. Lakini pepo ilipoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala ilikuwa haina masikio ya kusikia, pepo ilikuwa haina mdomo wa kuzungumza, pepo ilikuwa haina jicho la kutazama. Lakini Allah aliamrisha pepo izungumze. Kwa idhini yake Allah pepo ikasema, na yale maneno ambayo pepo ilizungumza Allah akayanukuu, akampa Jibril, akamletea Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ili kukuambia wewe kwamba kazi unazozifanya katika dini haziendi bure, ibada unazoswali si za bure, kila unachokifanya kina malipo yake. Unachotakiwa kufanya wewe ni kujenga subra na kudumu ibada, kwa sababu qad aflaha almu'minun, wamekwisha faulu waumini. Na haya ni maneno ambayo pepo inazungumza, ni wale ambao katika sala zao wanaziheshimu, ni wale ambao katika tupu zao wanazihifadhi, ni wale ambao katika mali zao wanazitoa. Ulaika hum liwarithun, hao ndio watakaorithi pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun, hao ndio watakaorithi pepo ya Firdausi wakae milele. Hivyo ndugu yangu katika imani, jitahidi sana kufanya ibada ili Allah subhanahu wa ta'ala aende akakupe pepo. Nadhani hutuba yangu hii itakuwa imefika. Nasaha yangu ya mwisho, ndugu zangu katika imani, wallahi tupo duniani tukidhani kwamba maisha yataisha hivi hivi tu, kwamba hawa wanazaliwa wanaenda makaburini, wengine watakuja, wengine wanafuata. La, ipo siku inawezekana ni leo au ni kesho, inawezekana ni baada ya mazungumzo yangu haya kiama ikateremka, inawezekana wakati wowote ule, lakini wakati ambao haujulikani na kiumbe yeyote. Inawezekana kiama kikashuka, pepo na moto viko mbele yako, vyote hivi vinazozana kwa ajili yako. Hivyo jitahidi sana kujua wapi pa kukimbilia kabla vurugu ya kukupeleka motoni bado haijafika. Jua wapi kwa kukimbilia kabla furaha na sherehe ya kukupeleka motoni, ya kukupeleka peponi bado haijafika. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, kimbilia katika pepo ya Allah kwa kutoa sadaka, kimbilia katika pepo ya Allah kwa kusimama usiku. Tayari tumeingia katika kumi la mwisho, kumi ambalo lina mambo mengi sana, kumi ambalo linampa mwanadamu daraja, kumi ambalo ndo linakwenda kuthibitisha ijtihada ya imani yako, ijtihada ya kazi zako, kumi ambalo ndiyo mna siku moja tu, achilia mbali usiku wenye cheo. Kumi la mwisho Ndilo kumi ambalo Allah ameteua siku moja tu ambayo kila aliyefunga Ramadhani ndipo atakapopata ujira wa ibada zake zote alizozifanya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Sasa hivi tunafanya ibada, inawezekana unakosea, unapatia, unakosea, unapatia, lakini tarehe 30 Ramadhan au tarehe 29 Ramadhan, inategemea na kalenda itakavyokuja. Hiyo siku ndiyo siku ya kupata salari, ndiyo siku Allah atakupa ujira wako, na imethibiti katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo ndugu zangu katika imani, jitahidini sana kufanya ibada, kwa sababu ibada ndizo ambazo zimetufanya sisi tuishi katika mgongo wa ardhi, ni kwa ajili ya kufanya ibada. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ورضي اللهم عن الخلفاء الراشدين منهم أبو بكر الصديق رضي الله عنه، وعمر بن الخطاب رضي الله عنه، وعثمان بن عفان رضي الله عنه، وعلي بن أبي طالب كرم الله وجهه ورضي الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وأتوب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم يا الله نسألك من بهيك بأبهاه وكل بهائك بهي. اللهم نسألك بهيك كله. اللهم يا دائم الأبد المحوس بلا مدد المولى بلا ولد العزيز السيد السناد الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم ربنا اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا، لا إله إلا غيرك نستغفرك ونتوب إليك. ربنا آتنا في دنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا الله اغفر لنا ولوالدينا ارحمهما كما ربياني صغيرا. يا عزيز يا غفار أنت الجبار في السماء وأنت الجبار في الأرض. اللهم يا الله أنت فاعل في السماء وأنت فاعل في الأرض. اللهم تفعلت بالفعل والفعل في فعل فعلك يا فاعل. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وسجودنا وتوبة نصوحا يا إلهي الأول والآخرين يا عزيز يا غفار. وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم ودعوه يسمعكم وذكر الله أكبر. أقيم الصلاة.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tunyoshe safu, tusiache mwanya kati ya mtu na mtu. Na tafadhalini Waislamu, nafasi juu bado ipo, hakuna sababu ya kuswalia kwenye sehemu ambayo kuna mvua wakati nafasi juu ipo ya kutosha, tena kuna maandalizi mazuri tu. Kwa hiyo tunaomba tupande juu, ambao hawana nafasi kwa ndani, hapa chini inshallah tupandisheni juu kule, nafasi ipo ya kutosha tu inshallah. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Wala takunu kalladhina nasullaha fa'ansahum anfusahum. Ulaika humul fasiqun. La yastawi ashabun nar wa ashabul jannah. Ashabul jannati humul faizun. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wama adraka ma lailatul qadr.
Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaykum. Allahumma salli ala Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu Waislamu, tusiondoke. Tuna ada yetu ya kufanya.
SHALBA TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.